Tupo katika ibada ya kufunga mwaka na leo ni tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka ni huu wa 2025. Leo kuna kitu nataka nifundishe hapa, utawala wa ulimwengu. Wale ambao hamjui kutafuta pesa, leo mnisikilize, nitawafundisha jinsi ya kutafuta pesa. Wale ambao hamjui kutafuta mali, nitawafundisha leo. Wale ambao hamjui kutafuta nafasi za uongozi, na kufundisha leo tena kabisa kimaandiko, ambacho unahitaji tu unisikilize kuanzia mwanzo hadi mwisho vizuri, kwa sababu kila kitu Mungu ametupa hapa duniani ni haujui tu. Na leo nitakwambia hapa vizuri. Bwana asifiwe sana. Sasa ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 anasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, alafu anasema akatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nini? Ya nchi. Nisikilize vizuri hapa Watanzania, nisikilize vizuri hapa, Wakristo kwa Waislamu, watu wa Mungu mliopo katika Ukristo na hata pia katika Uislamu, mnisikilize hapa. Hapa nafundisha watu wote, nisikilize. Na haya ninayofundisha hapa, hata ukiondoa udini huu ndio iko hivyo, na wanaofuata haya ninayosema hapa ndio wanaofanikiwa. Mungu alituumba ili tutawale. Nikiondoa udini, kusudi la wewe kuwepo duniani ni ili utawale. Nikiondoa pia na imani, unatakiwa utawale. Sawa sawa, eh? Sasa kutawala kuna namna yake. Ndio maana matatizo ya ulimwengu ni ya utawala. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ametuumba ili nini? Tutawale. Tutawale vitu gani? Tutawale nini? Anasema kila kitambacho juu ya nini? Ya nchi. Kwa hiyo tumepewa utawala, tutawala katika nini? Katika nchi. Kwenye Zaburi ya 115:16 anasema mbingu ni mbingu za nani? Za Bwana, bali nchi wamepewa, amewapa wanadamu. Kwa hiyo utawala unapewa. Sawa sawa. Naomba mnisikie vizuri hapa, nisikilize hapa. Usitake nikuombee wakati vitu viko wazi. Unisikie tu vizuri. Utawala maana yake ni umiliki na uchaji. Hii tafsiri naitoa wapi? Naitoa hapa kwenye Zaburi ya 115, mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi wamepewa. Kwa hiyo tukisema mtu anayetawala ni mtu anayepewa vilivyopo juu ya nchi au vilivyopo kwenye nchi. Mimi natawala labda Tanzania, maana yake Mungu amenipa vya Tanzania. Mimi natawala Afrika, maana yake Mungu amenipa nini? Vya Afrika. Natawala ulimwengu, nimepewa vya ulimwengu. Nisikilize vizuri hapa. Mimi natawala biashara, nimepewa vya biashara. Lakini pia kwenda kwenye nini? Kwenye Zaburi nafikiri ni sura ya kwanza kama sikosei, au sura ya pili mstari wa ngapi? Wa 8. Anasema mniombe nami nitawapa nini? Mataifa kuwa urithi wenu na miisho ya dunia kuwa nini? Milki yenu. Kwa hiyo tunaomba alafu tunapewa. Hakuna mtu aliyeumba ardhi, hakuna aliyeumba madini, hakuna. Hakuna mtu aliyeumba nini? Miti, hakuna. Ni Mungu ameumba, kwa hiyo anatoa. Na nisikie vizuri eh? Lakini pia kila mtu anapewa nini kwenye eneo. Hebu nisomee hapa vizuri tu Mwanzo 2:15. Somee tu. Soma tu haraka haraka. Mwanzo 2.
Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu,
Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu, wewe au mimi au huyo Adamu sasa,
akamweka katika bustani ya Edeni
Akamweka katika bustani ya nini? Ya Edeni. Hapo hapo tuishia.
Au malizia basi, malizia.
Ailime na kuitunza.
Ailime na kuitunza. Kwa hiyo kila mtu amepewa eneo lake. Adamu alipewa eneo lake, inaitwa nini? Eden. Kwa hiyo kwenye hii dunia kila mtu ana eneo lake ambalo Mungu amempa atawale. Yaani kila mtu kuna kitu amepewa na Mungu kwenye eneo lake. Ndio maana watu wengi mnaishi katika umasikini, katika ufukara, watu wanagombana, pigana marisasi, mabunduki. Kwa sababu gani? Watu hawajui maeneo yao. Kila mtu ana eneo lake, na kwenye ile eneo hapo ndo kuna vitu vyako sasa, hapo ndo kuna mambo yako, hapo ndo kuna pesa zako, hapo ndo kuna amani yako, furaha yako, kila kitu chako kipo hapo. Sio tu kila kitu, pia na watu wako pia wako pale. Ukiona umekaa kwenye eneo alafu una shida, hata watu walioko hapo hawawezi kukusaidia, ujue uko wapi? Kwenye wrong place, umekosea eneo. Narudia tena, mnisikilize nyinyi watu wa Mungu mlioko hapa Arusha kwenye audio, video, YouTube kule. Ukiona unaishi kwenye eneo fulani alafu unapata shida, watu wa eneo hilo hawawezi kukusaidia, ujue upo kwenye eneo ambalo sio sahihi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo cha msingi, tafuta eneo ambalo lina watu ambao hata ukiwa na shida wana nini, wanaweza kukusaidia. Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu anawapaje watu nchi? Nisikie vizuri. Mungu anawapaje watu maeneo ambayo yana baraka zao? Mungu anatoaje? Kuna jinsi Mungu anavyotoa. Twende kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya 2 mstari 16 hadi 17. Yaani haya mambo mimi siyatoa akilini mwangu, ninayatoa kwa Biblia, na hata pia yule ambaye sio Mkristo pia ukiyapima ndio yako hivyo, ndio yako hivyo. Nisomee hapa Mwanzo sura ya 2 16 hadi 17. Soma vizuri.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu
Sikiliza, anasema Bwana Mungu akamuagiza huyo mtu, mtu akaagizwa. Umesikia vizuri hapo? Anasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu,
akasema,
Akisema
matunda ya kila mti wa bustani waweza kula,
matunda ya kila mti wa bustani unaweza kuyala.
lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile,
Usile, ndio
kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo
siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
utakufa hakika.
Hakika utakufa, sio utakufa. Ni uhakika. Uta nini? Hakika utakufa. Sikiliza vizuri hapo. Mungu anamchukua mtu ili ampe eneo, anampa nini? Agizo. Lugha ya kimwili agizo, mtu anapewa nini? Agizo ni nini? Anapewa amri. Nisikie vizuri hapa. Adamu alipovunja lile agizo, ile amri, Mungu alimuondoa kwenye eneo. Ngoja niongee kimwili hapa ili hawa Tanzania wenzangu wanielewe. Na nafikiri leo ni kama mara ya pili naongea hili neno kwamba usikimbize ulimwengu, usikimbize cheo, usikimbize uongozi, usikimbize kutafuta pesa, utakosa. Tafuta agizo, okay, tafuta amri. Amri wa ulimwengu au walimwengu hawatafuti pesa, wanatafuta nini? Amri, komandi, amri. Kila kitu kipo kwenye amri. Kila kitu kipo kwenye amri. Afya nzuri ni kwa sababu ya amri. Una pesa kwa sababu kuna namna, kuna amri ambazo uko nazo. Utafuti hela zenyewe zinakuja. Hautafuti kazi, umekaa nyumbani, mtu kwa anaamrishwa tu, mpigie simu fulani. Amri, komandi. Angalia watu wanaoumia na ulimwengu, hawakai kwenye amri. Dunia au ulimwengu unaendeshwa na amri, komandi, amri. Ndio maana Mwenye amri ndiyo anayetawala. Narudia tena, mwenye amri ndiyo anayetawala. Anayechukua kiti cha uongozi ni amri. Mwenye amri ndio anachukua. Wateja wanajaa katika nini? Katika hiyo biashara ni amri, wanaamrishwa, wanasikia ndani yao tu, kumbe tu hapo hapo kwa hapo. Kwa sababu gani? Kuna amri ndani yao. Hizo amri ni wewe ndio umeziweka. Umeziwekaje? Nitakwambia. Bwana asifiwe sana. Mafanikio yote duniani yanaletwa na nini? Na komandi, amri au shuruti, yanashurutishwa. Sasa kuna njia nne za kutengeneza nini? Amri. Ziko njia nne hizi, ziko yani duniani hamna zingine. Nafikiri kuna moja ya tano, lakini nafikiri nisiongee hapa, hiyo kidogo ni hatari, lakini ziko njia kuu nne kabisa kibibilia. Hebu soma pale kwenye Mwanzo moja sura ya Mwanzo mbili sura ya Mwanzo sura ya pili mstari wa kwanza, hebu soma mpaka wa tatu.
Basi mbingu na nchi ikamalizika,
Umeona eh? Kwa hiyo Mungu akaumba mbingu na nchi ambayo ndio wewe uko hapo, zikamalizika. Ehe, na nini?
jeshi lake lote.
Na jeshi lake lote. Ehe, malizia.
Siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya,
Hebu na siku ya saba Mungu fanyaje? Akamaliza. Endelea.
akamaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku,
Alafu siku ya saba akaacha.
akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Naomba nisome hapo kwa lugha ya Kiingereza, wale ambao unajua lugha hii, ili upate jibu hapo kwenye jeshi. Anasema hivi, thus the heaven and the earth were finished and all the host of them. Hapa kwenye jeshi anasema nini? Host. Hey. Haya, bwana ongea vizuri hapa. Wanaotawala ni wale wenye jeshi au aliye na jeshi au jeshi. Okay. Kwa Kiingereza anasema host. Host ni nani? Host ni mtu anayeendesha mambo, sawa, au anayesimamia kitu fulani. Mtu anayejua kuendesha gari, hata kama wewe umenunua gari, haujui kuendesha gari, ukachukua mtu aendeshe gari, sana aendeshe hilo gari ni la kwake, sio lako. Ana uwezo wa kuifanya anavyotaka. Umeelewa vizuri eh? Naomba nirudie tena. Umenunua gari yako vizuri, haujui kuendesha, ukamwita mtu, ukamwita hosti, mtu anayejua kuendesha hilo gari. Maanake huyo mtu ana amri juu yako, anaweza akaamua gari apindue au lisipinduke. Anaweza akaamua hilo gari alipeleke vichakani au kwenye nini, kwenye barabara. Kwa sababu gani? Ni mwendeshaji. Bwana kabisa amekwambia labda atakupa jambo fulani. Okay, hebu nisiingie huko. Lakini ili jeshi la nini, anasema ni jeshi la nini? La amani, kwamba siku ile saba, hebu soma mstari wa pili.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya.
Ehe, alafu akastarehe.
Starehe siku ya saba.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wenye amri siku zote, au amri inaanzia kwa mtu ambaye anajua kuendesha mambo yake kwa amani au kwa starehe. Starehe maana yake ni amani. Mtu wa namna hiyo automatic tu amri zinaamka, zinaamka tu. Kafanye biashara yako kwa mavurugu, utaona tu watu wataambiwa waondoke. Ndio maana njia, jana niliwaambia kuna njia mbili za ukombozi. Kwa hiyo kuna amri ambazo zinapitia nini? Zinapitia uzima na baraka. Bwana asifiwe sana. Okay, twende ya pili, twende ya pili. Nifungulie Yoshua sura ya kwanza mstari wa 7 na 8.
Uwe hodari tu na ushujaa mwingi,
Uwe hodari na ushujaa mwingi,
uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa
uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa. Ndiyo, ndiyo.
mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto,
Usiache kwenda mkono wa kuume na kushoto.
upate kufanikiwa sana kila uendapo.
Sikiliza, upate kufanikiwa sana. Kitu cha pili ambacho kinatengeneza amri, sheria, au lugha ya kimwili tunaita katiba, au lugha ya rohoni tunasema nini? Maagano, agano. Haya, tumalize, tuende nyingine, Yoshua 1:3. Hapa nataka niende haraka haraka, alafu nije hapa chini. Twende ya tatu.
Kila mahali utakapopakanyaga
Kila mahali utakapokanyaga
nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi,
nyayo za miguu yenu nimekupa au nimewapa ninyi. Ehe.
kama nilivyomwapia Musa.
Kama nilivyomwapia Musa. Endelea.
Tangu jangwa hili na mlima huu,
Tangu jangwa hili na mlima huu
Lebanoni mpaka mto ule.
Lebanoni mpaka mto ule. Kwa hiyo amri inajengwa kwanza jeshi, ya pili sheria, ukijua kushika sheria za Mungu. Yoshua anaambiwa kwamba ashike kitabu hiki cha Torati kikae wapi? Kinywani mwake, ili afanikishe njia yake. Ya pili anasema mahali ambako utakanyaga. Kukanyaga maanake ni mwenendo. Wenye mwenendo mwema amri huwa zinaamka. Sasa kuna hii njia ya tatu ambayo ni njia ya vita. Naomba hii ukiwa na muda tu wewe mwenyewe usome kuanzia soma sura ya 6 yote ile. Mungu sasa anampa Yoshua. Kwa hiyo njia za utawala au kutawala ziko nne. Ya kwanza ni jeshi, ya pili sheria, ya tatu mwenendo, ya nne vita. Lakini hii vita hiki ukiangalia hapa ni Mungu anaweka. Hebu soma tu Yoshua 6:1-2. Soma tu hapa ili tusiache watu waelewe kwamba hata kama umetokea unaingia vitani mpaka Mungu akuruhusu. Usiingie vitani wakati huna ruksa. Soma.
Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli.
Ndiyo. Yeriko ilikuwa imefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli.
Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono
Ndiyo. Tazama nimeutia Yeriko katika
wa.
mkono wako. Yoshua anaenda kupigana vita ili atawale katika mji ule wa Yeriko. Yoshua hakwenda kichwa kichwa. Bwana alimwambia Yeriko iko katika mikono yako au katika mkono wako. Yoshua akaenda akapigana akashinda. Kuna watu wanaingia vitani, au hata tukio la juzi ile ni vita, si ndio? Vita ile mpaka watu wakajeruhiwa kule, wengine wafanyaje? Wakafa. Ile ilikuwa ni vita baina ya raia na nini na utawala wao, ni vita ile. Lakini wale ambao wameingia vitani, je, Mungu aliwathibitishia? Mungu aliwapa kibali kwamba nimewaweka mikononi mwenu, nendeni? Mara nyingi huwa haturuhusu watu waingie vitani, maana kuna madhara ya vita. Haturuhusu watu wapigane kwenye ndoa kwa sababu kuna madhara yake. Haturuhusu jamii zipigane, maana kuna madhara yake. Tunatumia njia hizi tatu kumiliki jeshi, njia ya jeshi, sheria, kwa maana ya njia ya jeshi, sheria au maagano na nini na mwenendo. Hii huwa hatuitumii, lakini kama ikibidi, basi Mungu akuruhusu. Naomba niishie hapa alafu nitoe unabii hapa. Naomba nitoe unabii hapa tena, huu unabii nautoa kwa mbali sana, ili watu wengi wasielewe, ila waliokusudiwa waelewe. Na utoa, yaani nataka niongee kwa mbali sana, ili watu wengi wasielewe, ila walioruhusiwa, ila Mungu ambaye wale wamekusudiwa waelewe.
Tanzania kuna vyama vya kisiasa vingapi? 19, si ndio? Kwa ujumla wake. Kwa ujumla wake. Bwana akanisemesha akaniambia hivi, hajaweka vyama mikononi mwenu. Hajaweka vyama mikononi mwenu. Naongea kwa ujumla. Ila kuna waliowekwa mikononi mwenu. Okay, narudia tena ili watu wasielewe. Bwana akanisemesha akaniambia hivi, hajaweka vyama mikononi mwenu. Kwa hiyo wanaopigana vita vya vyama hawatafanikiwa, kwa sababu Bwana hajaweka mikononi mwenu. Lakini kuna waliowekwa mikononi mwenu. Lugha rahisi, sishughulike na vyama. Nukta. Siendelee, nukta. Haya, narudia tena ili watu wasielewe zaidi kwa mara ya mwisho, mara ya mwisho, kwa mara ya mwisho. Nimwambia unabii kwamba wa kwanza, ushindi hauko nje, uko wapi? Ndani. Kwa hiyo anayekwenda kutafuta ushindi nje mmekosa. Hii ngoja niongee kidogo ili watu waelewe. Narudia, naongea na nyinyi au naongea na baadhi ya watu wanaoamsha vita. Hamtashinda hiyo vita, maana hiyo vita sio vita ya nje, hiyo ni vita ya ndani. Na Bwana ameniambia hivi, ushindi uko ndani. Watu wasienende kwa nje, waenende kwa ndani. Kwenye unabii huo nimemaliza. Sasa ngoja nifundishe hapa kimwili. Ukitaka kufanikiwa katika maisha, shughulikia ndani yako. Ukitaka kufanikiwa katika ndoa yako, shughulikia ndani ya ndoa, usiende nje. Kama Mungu amekwambia nenda nje, ni sawa, nenda. Ukitaka biashara yako ifanikiwe, usishughulike na wateja. Shughulika na undani wao, maana kule kuna nini? Kuna hizi amri. Sasa watu wengi sasa hivi wamehamia nje, wamehamia nje, na nje hakuna ushindi. Ukitaka kuondoa masikini kwako, usishughulike na mambo ya nje. Mbona fulani amenizidi? Mbona huyu yuko hivi? Au mbona mimi niko hivi? Mbona hali yangu mbaya? Hiyo hali mbaya haijaanzia nje, imeanzia ndani. Imeanzia ndani huko, ndani yako huko kuna viamri amri unavyo. Vunja hizo amri tu. Vunja hizo komandi hizo, zivunje tu. Ukiziondoa tu zile amri basi. Wengine ndani yao kuna mtu yuko ndani yake. Yaani kuna mtu anamshauri jinsi ya yeye kujiendesha. Ukifanikiwa kumkataa huyu mtu anayekushauri ndani yako ujiendeshe, basi umeenda. Naongea kwa lugha fulani hivi za mafumbo, naomba yaani, sababu kuna vitu isingekuwa hizi nyakati nisingefumba kitu hapa, ningekunyoshea tu vizuri, lakini nyakati hizi zinanitaka niongee lugha za rohoni sana, kwa sababu tupo kwenye matengenezo na lengo langu mimi nataka watu watengenezwe. Na hata ibada hii ya kufunga mwaka ni kwa sababu ya kuondoa vifo na nini na mauti. Tusingeombaomba hapa, lakini kwa sababu kuna roho zimeingia, kuna njia zimeamka na mawazo, Ndio maana tunaomba hapa ili kufunga hizi roho zisiendelee. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu fungua Yohana 15 mstari wa kwanza. Narudia tu mstari, mara nyingi nimekuwa nikiusoma huu mstari.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli,
Mungu huyo hapa anaongea Yesu, mimi ndimi mzabibu wa kweli. Ehe.
na Baba yangu ndiye mkulima.
Baba yangu ambaye ni Mungu ndio mkulima. Ehe.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa,
Kila tawi, mimi ndio mzabibu, alafu na tawi hili hapa, tawi hili hapa halizai, halizai. Ehe.
kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa,
Ndio naliondoa, alafu tawi la pili,
kila tawi lizaalo
tawi hili linazaa. Ehe.
hulisafisha lizidi kuzaa.
Nasafishwa ili lizidi kuzaa. Umeelewa vizuri hapo? Narudia tu hapa. Wale wahamasishaji waliokuwa wanahamasisha maandamano wakasema hivi, tarehe 29 tunachukua nchi, si ndio? Si ndio? Hamkusikia? Ndugu mmoja kabisa akasema tarehe 29 ndio ukombozi wa nchi Tanzania, twendeni tuandamane. Ule ni mti, ile ni tawi, kwamba tutumie njia ya maandamano tunachukua nchi, si ndio? Je, tawi hilo limezaa matunda? Halijazaa. Nini kimetokea? Watu wamefanyaje? Wameathirika, si ndio? Ni sahihi kuendelea na hiyo njia? Kwa sababu gani? Haikufanikiwa. Mlishaaminishwa tarehe 29 mnachukua nchi, mmechukua, mmechukua. Watu wasiende kimihemko. Wewe Mkristo wa kweli unaongozwa na nini? Na Biblia. Kama mngechukua basi hiyo njia ilikuwa nini sahihi. Sasa hivi wanaandaa nyingine tarehe 9, wakati hii inafeli. Alafu kiangalia mpango ni ule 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 ule, hakuna ambacho pale kimebadilika, ule ule. Watakufa wengi zaidi. Mimi nashauri tena, hilo tawi halizai. Kuna watu pia, ukiondoa hiyo ishu ya juzi tarehe 29, kuna watu pia mmeshikilia vitu ambavyo havizai, mnaviheshimu lakini havizai. Ndiyo, ndiyo, vya kuacha. Hii dunia unatakiwa uishi kwa amri. Ndio maana maisha marahisi duniani kuishi, usitengeneze marafiki, utashindwa kuishi, utashindwa kuishi, hautaishi maisha yako. Narudia, mnisikilize. Maisha haya ya hapa duniani, ukitaka uishi maisha yako na ufanikiwe, ishi kwa amri. Amri huwa hazina nini? Hazinaga urafiki. Usitafute marafiki, usitafute marafiki, utashindwa kuishi maisha yako. Kuna wakati itabidi ufanye maamuzi fulani, utashindwa, utashindwa kwa sababu ya rafiki. Hata katika ndoa, ndoa inaanzia wapi? Kwenye urafiki, eh? Si ndio? Urafiki wa mwanaume na mwanamke, boyfriend and girlfriend, si ndio? Baada ya hapo uchumba, baada ya hapo mtu anakuwa mke, hawi tena rafiki. Mtu anakuwa mume, hawi tena rafiki. Ndio maana wale ambao mnageuza waume zenu kuwa marafiki, mtaona tu mjisifu, mke wangu ni rafiki yangu. Utaona utaona tu, tutaona tu, tunaipa muda hiyo miaka 3 mbele au miwili, tunaipa tu muda, kwa sababu tunaoongea haya mambo tunaelewa kwamba maisha hakuna urafiki. Ukitaka utawale ulimwengu, hamna urafiki. Okay, nyie ambao mshawahi kuajiriwa, bosi wenu ni rafiki. Kuna saa kabisa nakufuata, haangalii wewe ni mdogo wake, wewe ni mkuu wake, anakufokea kama mtoto mdogo, anakufokea kama mtoto mdogo. Kwa sababu gani? Anajua kwenye ishu za utawala hamna friendship, hamna, hamna.
Wewe unaleta utani mpaka kwenye kazi yako unaofanya, kazi yako kabisa ambayo ndio inakupa kuishi na mke wako au na mume wako au na mtoto wako, unaleta utani, unaleta urafiki usiokuwa na maana. Tunakupa tu muda tu, mwezi mmoja miwili, biashara chini. Hata mimi naongea hapa ni mtumishi wa Mungu, sijengi urafiki na mtu yoyote hapa kanisani kabisa, na sitaka nifanye hicho kitu, kwa sababu kuna wakati utafanya makosa hapa, nitashindwa kukuambia ukiwa rafiki yangu, nitashindwa. Sitaki kuweka urafiki na hata pia na wananchi hawa, sitaki. Sababu najua nini, kuna wakati itabidi niwaambie ukweli. Kama sasa hivi uko nani, huko wapi, YouTube huko tuko hivi yani hivyo kwamba hii hamna ipo. Mwanzoni kuna jinsi walinipanga kama rafiki yao hivi, mtumishi wetu huyu aongee hivi, aongee hivi, au hivi, tena kabisa wanakushauri. Lakini mimi ni wa Mungu, naongea kweli ya Mungu. Sasa hivi nimewafungia comment, sitaki comment, sitaki, nimewafungia, sitaki. Kwa sababu wanaacha maandiko sasa ni mihemko. Jamani, unajua mtu haambiwi matokeo, unajua hayadanganye. Wewe kabisa tumeona hapo tarehe 29, 30, si ndio? Mbona kabisa pale watu walivyoanguka kabisa tumeona. Alafu leo niambia, unajua wewe mtumishi wetu wa nani? Mimi sio mtumishi wa vile. Sio wa vile. Sio kabisa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ukitaka kufanikiwa kwenye maisha, kuwa mtu wa amri, lakini amri za nini? Za uzima na baraka. Niwaambia njia ni ngapi? Ni mbili za Mungu. Kufikia mafanikio, kufikia miliki, njia ni mbili. Uwe na amri zenye uzima na nini? Na baraka. Sio amri za laana, sio amri za mauti. Pitia njia ile ya baraka na njia nini? Ya uzima. Mimi nitasema tu ili kushauri kwamba yanatokea tarehe 29 yasitokee nini tena, na tusiarudie tena kabisa. Sio njia njema ile kabisa. Na tuombe pia Mungu matukio yale yasitokee tena. Tuombe leo tushughulike na hizi amri, mambo haya matano haya. Tushughulike na amri za kuzimu na shetani, tuziondoe. Majeshi ya mapepo mabaya, majeshi ya kuzimu, Bwana yazuie. Sheria za kuzimu Bwana aziondoe. Mienendo, lakini pia tuzuie nini? Vita, ugomvi usitokee. Haleluya. Naomba usimame. Macho yako, sema nakataa kila amri, amri za shetani kwenye maisha yangu, sema ninazikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amri za kuzimu nilizowekewa kwenye familia yangu, katika nchi yangu, kwenye kanisa langu, hizo amri za kuzimu, sema siku ya leo ninaziangusha, ninazitoesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninavunja kila amri za shetani kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuvunja, anza kuvunja, anza kuomba. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Hivyo ulivyo, kuna amri, kuna amri, kuna amri, kuna amri ambazo zinaamrisha uwe masikini, kuna amri ambazo zinaamrisha uwe fukara, kuna amri ambazo zinakuamrisha uwe mtu wa magonjwa. Hizo amri zikuachie, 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 ziachie, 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 ziachie. Ewe shetani, tunakuondoa na amri zako kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe amri, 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 navunja, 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 navunja hiyo amri, hiyo amri, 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 amri ya watu kufa, amri ya watu kuuawa, amri ya mtu kujiua mwenyewe, navunja hiyo amri. Ndio, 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 kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai, leo kwa damu ya Yesu Kristo, kila amri, kila amri ya kuzimu siku ya leo iachie, iachie maisha yangu, iachie taifa letu, iachie familia, iachie kanisa, iachie uchumi wangu kwa jina la Yesu Kristo. Wewe amri, amri, amri uliyezuia pesa zangu, toka, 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 toka. Wewe amri uliopo ili kuachilia magonjwa, toka, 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 toka. Rakamandarianda na kwa jina la Yesu Kristo, sema ninafukuza, ninafukuza majeshi ya kuzimu kwenye maisha yangu, majeshi ya mapepo yaliyowaingia watu kuja kuniamrisha niwe masikini, niwe mgonjwa, niteseke. Hayo majeshi ya mapepo, sema siku ya leo ninayaondoa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, ninayaondoa Tanzania kwa jina la Yesu. Majeshi ya mauti, majeshi ya vifo, sema siku ya leo ninayaondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema toka, toka, enyi majeshi ya kuzimu, kuanzia sasa toka, toka kwa jina la Yesu. Anza kufukuza, omba, fukuza, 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 fukuza hayo majeshi, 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 majeshi walio rafiki, majeshi walio ndugu, majeshi walio jamaa, majeshi walio watu, fukuza, fukuza. Ndio, omba, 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 omba kumaanisha, maana Bwana anafuta, anafuta sheria ya masikini wangu, naifuta leo, naifuta sasa, naifuta leo sheria ya magonjwa, naifuta leo. Endelea kuomba, futa, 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 futa. Omba, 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 futa, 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 futa sheria ya umasikini, sheria ya magonjwa, sheria ya vifo, sheria ya mauti iliyoandikwa uitoke hukumu juu yako siku ya leo. Hiyo sheria toka, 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 futika, futika, futika. Ndio, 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 ndio. Endelea kufuta, futa, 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 futa kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai, ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Sema, ninaondoa kila mwenendo wa mauti na vifo kwenye nchi yangu, kila mwenendo wa mauti na kifo katika uchumi wangu, katika afya yangu, kwenye familia yangu, juu ya kanisa, kila mwenendo ulio wa kifo kuanzia sasa ninaukataa, najitenga nao sasa, naitenga nchi yangu na kila mwenendo wa mauti kwa jina la Yesu. Ewe roho wewe mwenye mwenendo wa maangamizi, siku ya leo sema toweka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mpango uliotengenezwa kwa mwenendo, kwenye mwenendo wa kuniharibia maisha, siku ya leo ninaharibu kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, haribu, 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 haribu mwenendo wa kuzimu, mwenendo huo ufutike, uharibike, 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 uharibike katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Mienendo ya kufa toka, toka! Mwenendo wa mauti toka, toka! Shamandarabasika yekamantoriandarabasika, mwenendo wa kuanguka toka, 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 toka. Sema nakataa vita kwenye maisha yangu, kwenye nchi yangu, naikataa vita na naiondoa vita kwa jina la Yesu. Roho ya vita juu ya nchi, sema toweka, sema toweka.
Sema, enyi watu mletao vita, mliojaa roho ya kuzimu, siku ya leo sema toweka kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, fukuza vita, fukuza, fukuza, zuia vita, zuia vita, zuia vita, zuia vita, zuia vita katika damu ya Yesu Kristo inayoondoa vita, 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 toweka, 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 toweka katika damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Sema, ee Bwana Yesu, nipe ushindi kwenye kila vita ninayoipigana. Ee Bwana Yesu, nipe amri za ushindi wako, nipe sheria yako, nipe jeshi lako. Ee Bwana Yesu, nipe mwenendo wako ili nifanikiwe kuufikia utukufu wako. Kaa kimya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu uliye hai, Bwana Yesu, naomba sasa siku ya leo Bwana ukaachilie jeshi, ukaachilie amri, ukaachilie sheria zako na mwenendo wako kwa watu wako. Vita katika nchi yetu isionekane, katika maisha yetu, makazini mwetu, kwenye ofisi zetu, makanisani, majumbani mwetu, vita isionekane, vita isionekane kwa jina la Yesu Kristo, bali uzima wako Bwana ukaonekane sasa, uzima wako Yesu ukaonekane sasa, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Basi naomba ushike sadaka yako vizuri, alafu nitakwenda kuomba sasa. Kama pia hukujaliwa kuwa na hazina, basi kuna wako mmoja utaweka moyoni, maana Bwana anaangalia mioyo na Bwana ataenda kukujalia. Kule kwenye mtandao wa YouTube vile vile ndivyo hivyo, shika hazina yako vizuri, alafu nitakwenda kuomba na Bwana ataenda kutenda. Sadaka kwa ajili ya kuzuia vifo, mauti katika nchi yetu na katika maisha yako. Haleluya. Funga macho yako. Baba mtakatifu, Mungu wa majeshi, kwa kupitia hazina hizi, sadaka zetu ambayo ni mioyo yetu, na kwenye mioyo yetu yako maisha yetu. Bwana Yesu, tunaomba kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya watoto wa Tanzania, kwa ajili ya wazazi, wazee, wa mama, wa baba wa Tanzania hii na viongozi. Bwana, naomba ukombozi wako, watu wako ukawakomboe na vita, ukawakomboe na zile roho za mauti, roho za vifo, roho za hasara. Bwana Yesu, watu wako ukawaguse katika jina la Yesu Kristo. Nami naamuru sasa kila Mtanzania apokee uzima, apokee uhai, apokee baraka kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ukaonekane sasa kwa sadaka hii ambayo mahali hapa tunaiachilia. Bwana, ukatende kwa ajili ya mapenzi yako, kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Tukae.